Is TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Yaani kumtendea wema tu. Mtapokuwa mmekwisha kufanya mapenzi ya Mungu, ondokeni. Msisubiri shukrani, maana nyinyi semeni ni watumwa wasiokuwa na shukrani. Watumwa wasiokuwa na nini? Na faida. Sasa naendelea kuwa mtumwa asiyekuwa na faida hivi. Kwa nini unamkoromea mwenzako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema, oh, mimi nahamia kanisa, hawana upendo, mimi hawajaja kunisalimia. Tangu nihamia hapa hakuna mtu aliyefika kwangu. Ukimuuliza wewe umefika kwa wangapi? Asipaka waanze wao. Waanze wao, usianze wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliugua hospitalini, hamkuja kuniona. Hatusemi watu wasiende kusalimiana, lakini wewe wenzako akiugua unaenda? Unaenda? Hauendi. Sio mwenzako fulani ameishiwa damu, anahitaji damu kuongezewa. Kila mtu akiambia, mchungaji, mimi nikitoa damu kichwa kitauma, mimi sijui nikifanya nini. Na wewe siku ukiwa unataka kuongezewa damu, na wenyewe wenzako watasema vichwa vinafanya nini? Vinauma, utakufa. Wacha ujanja ujanja usiokuwa na maana. Umesikia mwenzako ana shida, lazima ushiriki katika shida, usitake utendee wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kama Baba alivyonipenda mimi, nami nikawapenda nyinyi. Kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu. Kama mimi Baba alivyonipenda, nikazishika amri zake, pendo lake likakaa ndani yangu, ninyi nanyi mpendane vivyo hivyo, ili pendo langu likae ndani yenu na furaha yangu ikae ndani yenu. Si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliowachagua, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu apate kufanya nini? Kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani yako, mwambie wewe unazaa matunda. Anasemaje? Je, matunda yako yanakaa? Sio swala la kuzaa matunda. Matunda yako lazima uhakikishe yanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko kuna matunda ya aina kama mbili ambayo sisi tumeyachagua. Mwalimu mwingine anaweza kuwa na matunda mengine zaidi, lakini mimi nimechagua matunda mawili. Kuna matunda ya aina mbili. Matunda ya kwanza ni matunda ya tabia ya mtu aliyeokoka. Sema matunda ya kabila ya tabia ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 15. Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3 mstari wa 4 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema, na Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika nchi zote katika mto wa Yordani, huku akiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda ipasayo toba, wala msiseme mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mtu usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa Tunasoma hapa mstari wa 10 na ngapi? Kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili kulegeza kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atasafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja katika Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa nawe, nawe waja kwangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 8 anasema, basi zaeni matunda ipasayo nini? Toba. Mstari wa 7 anasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Masadukayo na Mafarisayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyowaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi sema, basi zaeni matunda yaipasayo toba. Sema, zaeni matunda yaipasayo toba. Sema tena, zaeni matunda yaipasayo toba. Mathayo sura 7 mstari wa 15 mpaka 23. Mathayo 7 15 mpaka 23. Basi zaeni matunda yaipasayo toba. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 mpaka 10 na mpaka 23. Biblia inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Sema, mtawatambua kwa matunda yao. Sema tena, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Sema, kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtawatambua kwa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema tunda la kwanza au kundi moja la matunda yanayotajwa katika Biblia ni matendo ya tabia ya mtu aliyokoka, yanaitwa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifundishwa neno, ukilifanya lile neno kama ulivyofundishwa, hayo yanaitwa matunda ya tabia au matunda ya wokovu. Wokovu wako umesababisha kuzaa tabia ambayo haukuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni mlevi, unalala kilabuni, umehubiriwa neno. Baada ya kuhubiriwa neno, ghafla kiu ya pombe ikaondoka, ukapewa tunda la haki ndani yako, ukapewa tunda la kuweza sasa kutokunywa pombe. Hata kama ungeikuta imewekwa kwenye friji, hauwezi kunywa tena. Hilo ni tunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa kahaba, umeokoka, sasa huwezi kufanya ukahaba tena. Hiyo kutokufanya ule ukahaba ni tunda, ni matokeo ya neno lililopandwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ulikuwa mwizi, unaambiwa kuiba haitakiwi, ghafla unaacha kutokuiba. Ile kutokuiba ni tunda lililotokana na neno lililohubiriwa, uliloambiwa, wala muibaji asiibe tena. Hilo ni tunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiona mtu anasema ameokoka lakini anaiba, ameokoka anafanya ukahaba, ameokoka anatukana, ameokoka hatoi zaka, ni mwizi, ameokoka. Wengine wanaiba mpaka hata madhabahuni, yaani zaka yake mwenyewe hatoi, sadaka yake hatoi, lakini akija madhabahuni kutoa sadaka anachukua hela mle anaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wa namna hiyo. Hujawahi kusikia kwamba hata kuna wazee wengine wa kanisa wanahesabu sadaka na mwingine amekimbia nazo, anatokomea kusikojulikana. Sasa huyu bado hajafanya nini? Hajaokoka. Hajaokoka. Wanahesabu sadaka namna hii, lakini mikono yake inashikashika, inaangalia bahasha zile kubwa kubwa, halafu akishaiona namna anaitupia chini miguuni. Baadaye anarudi anasema nilikuwa nachukua kitu fulani, anaondoka nayo. Hajaokoka. Mtu ameokoka lakini hatoi zaka yake. Wewe unatoa zaka yako tangu lini? Lakini unasema umeokoka lakini hutoi zaka. Ukipata hutoi zaka. Ukiwa huna unamlilia Mungu, unasema Mungu nikipata nitatoa zaka, nitakutolea kwenye ujenzi. Unamdanganya Mungu, ukipata haufanyi. Matunda hayo unayoyafanya sio matunda ya nini? Ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huzai matunda, yaani wokovu, mbegu ambayo Mungu anaiweka ndani yako haizai chochote, haizai chochote. Wako watu wengine hapa hawakulala usiku, wamegombana na mume na mke, mume na mke. Mwishowe mwanaume anasema mimi sitaki usinisemeshe. Mwingine anasema hapana, huwezi kulala mpaka uniambie. Yule mwanamke mlikuwa mnaongea naye nini? Bwana niache. Matokeo akasema sasa bwana wewe ndio unanichokoza, lakini mimi nimeokoka kabisa. Sasa mimi nakupiga tena, nakupiga kwa nia nzuri. Anakufyeka makofi, mwisho unalala unatulia sasa. Na mko hapa. Hayo sio matunda ya nini? Hayo sio matunda ya nini? Wewe usisubiri mpaka unyamazishwe na mangumi. Si unyamaze tu, mwache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mama mchungaji mmoja ilikuwa maeneo nafikiri ya Kahama. Sasa vile anavyotoa bajeti mume wake inaonekana huko bwana, kazi hizi fedha hizi zinafanya kazi ya Mungu, zinafanya kazi ya Mungu. Sema kazi ya Mungu namna gani? Na si lazima ninunue nguo. Kazi ya Mungu tu namna gani? Na mimi ni kazi ya Mungu vile vile. Akasema ngoja utaniona. Watu wakatoa sadaka. Funika macho tuombe. Baba mchungaji akasimama haraka haraka, akabeba kikapu akaondoka nacho. Tena akapitiliza sokoni. Sasa hiyo ni kuchezea sadaka ya nani? Sadaka ya Bwana. Na watu wengi wanafanya hivyo. Mwingine naye nimsikie hivi. Ibada imeisha na watu wanajua kabisa sadaka wazi zinachukuliwa mwishoni na wazee ama baba mchungaji. Ashaomba Bwana, ninaomba hela, ninaomba hela, asikii. Sema ngoja utaniona. Sadaka tu ibada ilivyoisha, mama mchungaji akaingia kwenye kikapu akakusanya akakusanya, weka kwenye mkoba, akaondoka. Watu wakabaki wanashangaa. Wanashangaa. Na ilikuwa ni huku kusukumana. Kama mama mchungaji kameondoka na sadaka zote bwana. Imekuwaje? Mchungaji anakapigia simu wala hata akasikia. Hayo sio matunda ya wokovu. Hayo ni matunda ya wokovu. Kwa Hilo ndilo ambalo lilimgharimu Eli na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kwa sababu wewe uliwaheshimu watoto wako, mkaidharau sadaka ya watu wangu. Sadaka haipaswi kuweza kufanyiwa mizengwe yoyote. Yaani kufanya mizengwe kwenye sadaka ni kitu hatari sana. Ukawaheshimu watoto wako, ukanidharau, mkaidharau sadaka ya watu wangu Israeli. Kwa sababu watoto wa Eli kina Phineas na Hofni walikuwa wakienda wakimkuta mtu anamwambia kwamba kuhani, subiri kwanza, nyama angalau tunaichemsha, baadaye tutaitoa. Asema mimi sitaki ya kuchemsha. Na agizo la Biblia ilikuwa kwamba nyama ichemshwe kwanza ndio apewe kuhani. Wakasema hapana, wakawa wanaenda na mamiti mauma namna hii. Anasema kama hutaki kunipa mwenyewe, sikosi nitaichoma humo, alafu nitaitoa kwa nguvu. Na anadhani mchezo kweli, wale vijana wakachoma dhahabu na nini zile sadaka, wananyanyua nyama wanaondoka. Mungu akahuzunika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka inapotolewa kwa ajili ya Mungu, hata kama ni shilingi moja, hata kama ni shilingi ngapi, ni kitu kitakatifu, kimetolewa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Hakipaswi kuweza kufanyiwa mizengwe ya namna yoyote. Na mtu anayefanya namna hiyo, unajua kabisa huyu mtu bado hana matunda ya nini? Ya wokovu. Ni mtu wa vurugu, ni mtu wa fujo. Unaona, anaweza akapiga hata ngumi mtu. Sasa anasema Yohana alipoona Mafarisayo na Masadukayo wakimiminika wakitoka mjini wakienda kumfuata nyikani, wakienda Yordani alipokuwa anabatiza, akawaambia, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia ghadhabu ya Mungu itakayokuja, hasira ya Mungu itakayokuja? Ni nani aliyewaonya? Wakanyamaza kimya. Akaishia kuambia, zaeni matunda ipasayo nini? Toba. Maisha yako yafanane na kutubu kwako. Maisha yako yafanane na kusema kwako kwamba mimi nimefanya nini? Nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni matunda yaipasayo nini? Toba. Maongezi yetu yatakuwa ni maneno ya staha. Kuna watu ambao ni wagomvi wagomvi, yani usipime. Akishaongea tu namna ni ugomvi, akishaongea ni ugomvi, hawezi kuongea maneno ya amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeita vijana wanaomaliza form 4, tutawabariki pale mwishoni, lakini pia watoto wote tutawabariki, na baada ya hapo tutabariki kanisa zima sawa sawa na maelekezo ya Mungu katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia hapo baadaye, lakini Mungu alimwambia Musa kwamba mwambie Haruni na watoto wake kwamba watawabarikia watu wangu Israeli namna hii. Mungu Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu anapaswa kuweza kuwa ni mtu wa nini? Wa amani. Anapaswa kuwa mtu wa amani. Wakati nimefundisha somo hilo nikaeleza jinsi ambavyo hata unapofanya biashara unapaswa kuwa ni mtu uliyejaa amani, umejaa furaha. Wewe ni fundi, wateja wako utaongea nao kwa nini? Kwa amani. Mtu ambaye tu ni mgomvi mgomvi, biashara yake haiwezi kuendelea sana. Hata kama umepata fedha zitaisha sio muda mrefu. Kuna uvumilivu. Mtu anakuja anauliza bei ya machungwa, bei gani? Shilingi 2000 fungu. Unaona, yeye naye anatoa hela yake, lazima aanze kuhoji maswali. Ni machungwa ya wapi? Machungwa ya Tanga. Wewe acha uongo, Tanga sasa amefikaje hapa Mwanza? Sasa mfanyabiashara ambaye hana amani moyoni mwake Hivi wewe ni mchawi ama ni pepo? Ushindwe kwa jina Yesu, toka nenda kanunue kwingine. Wewe umekuja kununua machungwa ama unakuja kuuliza yalifikaje hapa? Sasa ukishakuwa na kauli mbovu mbovu namna hiyo, utafanya biashara? Utafanya biashara? Wewe msimulie tu, wewe unataka anunue. Yamefikaje hapa? Oh, yametoka Handeni. Kuna fuso ndio huwa zinafuata, kuna fuso huwa zinafika hapa saa 12 za alfajiri na zilifika jana na mimi nimechukulia Kirumba. Kwa hiyo ni mazuri sana. Kwani nyie ndio wanafuata huko machungwa ama wanaleta watu wa Tanga? Watu na wanaleta wenyewe tunalangua hapa. Kwani ukijibu unaumia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu akiulizwa maswali mawili naye hana amani. Kuna watu tu hawana amani mioyoni mwao. Aliyekutuma kamwambie kwamba amekosea kwa jina la Yesu. Toka mahali hapa kwenye meza yangu. We ni pepo kabisa. Utafanya biashara? Utafanya biashara? Hawezi kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni mtu yeyote, ni lazima mtu wa Mungu amejaa tunda la amani. Amani yangu nawachieni, amani yangu nawapeni. Nitoavyo mimi si kama ulimwengu ufanya nini? Utoavyo. Wewe ni fundi. Mtu hapa bwana umekosea. Au unataka tujengeje? Wewe unakuwa mpole tu. Wewe unaambiwa na mwenye nyumba hapo umekosea. Wewe sasa kama ungekuwa fundi usingeniita hapa. Mimi ndio fundi ninakujengea, unaniambia nimekosea. Atakuacha hivyo. Jioni anakuambia kesho kazi hamna, umeshakosa. Sasa aliyepata hasara ni nani? Kwani fundi ni wewe tu? Anaita fundi mwingine. Unashangaa ukuta unapanda. Na wewe unaenda kutafuta kazi, upati kazi. Kila unapopita pale unashangaa ukuta unapanda. Unasema ile kazi ilikuwa yangu, lakini yule bwana alinifanyia tu ila, yani mimi sijui. Sio hujui, majibu yako yalikuwa ni mabaya kwa tajiri, si ndio? Hata Waswahili wanasema mteja ni nani? Kwani mfalme unaweza ukamgombeza? Wewe mfalme unaweza ukamgombeza? Yaani unaambia wewe Samia si nini? Huwezi ukaongea vitu vya namna hiyo. Unaongea na mfalme unanyenyekea. Mfalme uishi milele. Yaani hatuna kupata rais mzuri kama huyo. Kila mtu anajipendekeza ili afanye nini? Waswahili wanasema fata nyuki mtaka cha uvunguni. Wewe unataka mtu umfanyie kazi, lakini wewe tena ni mkali. Wewe huwezi ukapata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umenishoneaje nguo hapa, mbona hapa nina tuna tuna? Bwana Yesu asifiwe sana. Waangalia mtu yule ambaye hajui biashara. Sasa wewe si ndio ulisema nipime hivyo ama sio wewe? Bwana usinitishe tisha hapa, chukua hela zako nenda kanunue kitambaa kashone kwa mwingine. Jamaa anachukua hela zake, wewe unalichukua linguo unalitupa kwenye kikapu. Hasa mwenye hasara ni nani? Sasa mtu anasema linguo hapa limejikunja kunja. Nilikosea kidogo. Kaa hapo dakika 5 sana pale tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo hatupati fedha kwa sababu hatujui kufanya nini? Biashara. Watu tu kifua kimejaa, aligombana na mume wake, aligombana na mke wake. Sasa watu wote ni wabaya kwake. Kila anayekutana naye tu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukutana na wanawake anasema, yani mimi simwamini mwanaume yeyote duniani. Kwa sababu aligombana na nani? Haiwezekani, kwa sababu aligombana na mume wako au mke wako, alafu wanawake wote wakawa wabaya. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi wewe ukashinda. Yaani mimi, yaani walokole siwaamini wote. Yaani anajiamini yeye tu. Kweli. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mfanya biashara, ni mfanya kazi, ni fundi, lazima uwe na ulimi ambao umejaa matunda ya nini? Ya wokovu. Utashangaa watu wanasema, mimi naenda kwa fundi yule mlokole. Yaani ana maneno mazuri. Mimi naenda kununua duka la mlokole. Yaani ukiwa pale, yaani anatia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu anakuja ananunua, anakuja kununua unga, nipe nusu na robo. Sasa unamwambia kwani unanunua nusu na robo? Kwani usinunue hata kilo 5? Sasa nusu na robo unatuhangaisha hangaisha kupima hapa. Nusu na robo ndio inakuwa nini? Robo tatu, si ndio? Nusu na robo. Yaani anapima nusu, anapelekea, anapima tena robo. Sasa wewe unakuwa mkali, wewe mpimie nusu na robo yake. Mbona nakuona wewe mama umevaa vizuri, halafu unawezaje kununua unga kidogo namna hii? Sasa wewe hayo yanakuhusu nini? Si upime nusu na robo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanashindwa kuendelea, hata wachungaji, watu hawakai na watu kwa sababu ya maneno na kauli zao chafu. Wewe ni mchungaji tu, umejaa ugomvi ugomvi na watu, hawezi kukaa, hawezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amekuja tena mrefu, wewe bwana, sikukuona ibada Ijumaa, shetani mkubwa wewe. Kesho anarudi. Arudi. So sasa mimi ni shetani, sasa nitaendaje kwa watakatifu? Mimi si ni shetani. Biblia inasema maneno yenu yakoree nini? Munyu. Munyu ni chumvi. Yaani maneno yako yanakuwa na ladha ya kumshawishi mtu, kama ni kwenye biashara kuwepo, kama ni kanisani kuwepo. Usiwe kiongozi wa zoni ambaye wewe yani ni kutoa kauli tu chafu chafu kwa sababu ni kiongozi. Hapana. Kwa sababu wewe ni mchungaji, ndio hujapewa mandate ya kutukana tukana watu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana akubarikie na kukupa nini? Amani. Leo nitawabariki kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi kwa sababu ya kutokuwa na amani. Na nilivyomaliza kisomo, kuna bwana mmoja akapiga simu siku kutoka Biharamulo. Akasema, yani askofu, kuna watu hapa zamani walikuwa ni matajiri, walikuwa na maduka makubwa, lakini kwa sababu ya maneno yao ya kiburi na ujeuri, saizi ni maskini wa kutupwa, na wameshajaribu kuanzisha maduka tena imeshindikana. Maneno yako, sema maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti na uzima viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. The way you use your tongue, it can determine your future life. It can determine your success. The way you are using your tongue, vile your tongue, the way vile unavyotumia ulimi wako, unafafanua kesho yako itakuwa namna gani. Unafafanua maisha yako yatakuwa ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maandiko yanasema hasira inakaa kifuani kwa nani? Kwa mpumbavu. Wewe uligombana na mke wako nyumbani, hukugombana na watu wote. Uligombana na mume wako nyumbani, hukugombana na nini? Na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo ya nyumbani yaishie wapi? Nyumbani. Yule uliyogombana naye kazini, sio ugomvi kazini, alafu unauleta kwa watoto. Mtu amekorofishwa korofishwa, anarudi na hasira nyumbani. Mtoto tu akipita kidogo, mbona hujanisalimia? Makofi pa pa pa. Shangaa watu wanalia tu ndani. Jamani, mama amefanyaje leo? Kumbe yuko na uchungu moyoni mwake, yuko na hasira. Yaani akitokea namna hii jikoni, wamekimbia. Akitokea hivi na watoto wanajua huyu leo hamna. Wanaona huyu leo atatumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu Kongo, mke wake alikuwa ni mjeuri. Umeshasikia wajeuri? Yaani mtoto wake mmoja alimwagia maharage ya moto akaungua. Mtoto wake wa pili akamchoma kisu kichwani. Yaani kila mtoto ana historia ya kujeruhiwa hivi vibaya kwa ukatili na mama yao. Kwa hiyo sasa baba yao popote anapoenda ni mchungaji, popote anapoenda watoto wote wanafuatana na baba. Popote akienda watoto wana baba. Wanajua tukibaki na huyu mama hapa alituzaa, lakini ni moto wa kuotea mbali, atatumaliza. Ingine alimchoma pasi. Sasa maisha ya namna hiyo sio mazuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zaeni matunda ipasayo nini? Toba. Wewe unasema umeokoka, matunda maisha yako unayoishi yanatokana na matunda ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapovaa kinguo cha usiku, kuna watu wanavaa night dress hapo eti anakuja nayo kanisani. Hayo kweli matunda ya wokovu hayo? Nguo ambayo ulitakiwa uvae kwa mume wako chumbani, wewe unavaa night dress unakuja nayo kanisani. Viungo vyote, nguo za ndani zinaonekana. Halafu uko umekazana, yawe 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 gani wewe pepo shetani mkubwa ya. Ndio maana tuna chama hata cha wakina mama. Wakina mama mwe mnawafundisha wanawake vijana wajue namna ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Sasa huyu mtu anavaa night dress eti anasema amependeza. Sasa umependezaje namna hiyo? Unajidhalilisha mwenyewe. Unadhalilisha wokovu. Yule ameokoka. Kama ameokoka, mlevi anapepesuka na pombe. Kama yule ameokoka, basi mimi tayari nimeshapata na yani nimeshaokoka mwaka jana. Usiwe na watu wanakupigia mfano mbaya namna kwamba kama yule ameokoka na hajaokoka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaeni matunda ipasayo nini? Toba. Maisha yako yawe sawasawa na wokovu. Usiwe ni mtu wa ugomvi ugomvi tu wakati wote. Yaani kuna watu ambao tu ugomvi ugomvi, huwezi ukaongea na mtu kwa amani. Ni ugomvi, ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutunga maneno. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni matunda yaipasayo nini? Toba. Zaeni matunda yaipasayo toba. Kijana unavalia, baada ya kufunga nani mkanda kiunoni, wewe unafungia katikati ya makalio. Bwana asifiwe. Ya nani? Nguo ya ndani umeiacha nje. Bwana asifiwe katika nini sasa? Katika ujinga, katika upumbavu ama ni nini? Siufunge kiuno namna hii, funga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na kiongozi wa zoni zamani kule vijana social. Nikawa na mwanangu hapa maskini, kiuno chake kilikuwa ni kidogo. Ilikuwa ni mwembamba yule bwana. Na Yesu alitoka kanisa gani lina sheria kali? Siku moja amepanda. Unajua kuna watu yani suruali haikai. Panda kuna mleka shuka kidogo hivi. Akamshusha madhabahuni, alikuwa anaimba. Kakuta kijana amenyongea kweli. Mbona umnyonge sasa? Kiongozi amenishusha kabisa, amenizalilisha mbele ya watu. Kwa nini? Suruali yangu imenani. Nilipoangalia yule jamaa kiuno kweli, yani hakiwezi kushika suruali. Nikamwambia yule kiongozi, wewe bwana, mimi hapa ndo mchungaji sawa. Usiwe unashusha watu wangu madhabahuni. Mimi ndio nitajua kumshusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kiuno chako kinashika suruali, funga suruali vizuri. Hakishiki basi hata watu tu wataona huyu bwana. Ongeza, punguza matundu. Kwani lazima ukae uchi kanisani na wewe ni kijana bwana? Nani atakubali kuolewa na nani umuoe wewe wakati unaonekana kabisa msela mvuta bangi? Matokeo yake kile ukileta jina, tukiambia mabinti yuko wapi yule pale? Mimi baba sina amani. Mimi sijataka kuolewa, lakini sio kwamba hajataka kuolewa. Ila akimwangalia anaona hapa hamna. Hapa hakuna chochote hapa. Hamna mtu humu. Humu kuna suruali tu, hamna mtu kabisa. Kuna mashati tu humu, hamna lolote hapa. Maisha atakayoishi ni magumu. Anasema sijataka kufanya nini? Sijataka kuolewa. Sio hajataka kuolewa. Yaani muoaji mwenyewe haeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaeni matunda ipasayo nini? Toba. Sasa siwezi kufafanua sana, lakini Moja kati ya matunda yanayotajwa katika Biblia ni matendo yanayotokana na nini? Na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa unakopa watu tu na uwalipi. Kuna watu hapa wanakopa na walipi. Akishakopa anakuwa anakupiga tu danadana, mwishowe haji kanisani mwezi mzima. Akija tena anakaa kule nyuma kabisa, na wewe unajua mlikuwa mnakaa huko. Akitoka huyo ibada tu, wakati tumeweka mikono, ninakuabudu, unaona pikipiki huyo anaondoka. Biblia inasema enyi watu msio haki, uzeni pete zenu za dhahabu mlipe nini? Madeni. Ukikopa mlipe, ukikopa lipa. Kuna mafundi ambao pia wanachukua tena tena tena. Mimi najua kutengeneza masofa, anatengeneza masofa ni manne, anatengeneza mawili, huyo amepotea. Anaanza kupiga danadana, ujanja ujanja, na anasema Bwana Yesu asifiwe, ananena na kwa lugha. Lugha gani hiyo mpendwa? Hiyo haiwezi kuwa lugha ya Roho Mtakatifu, itakuwa ni mapepo bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umekopa kwa mtu, lipa deni. Kama kweli huna, Mungu anafanya nini? Mungu anaona kwamba una nia ya kulipa lakini huna, lakini una hela lakini hasa ulipi. Kwa nini? Lipa madeni ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda aina ya pili ni kuwaleta watu kwa Yesu. Jukumu hili sio jukumu la wachungaji peke yao ama wainjilisti peke yao au manabii au mitume peke yao au walimu. Jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu ni jukumu la kila mtu aliyefanya nini? Aliyeokoka. Si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua, nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu apate kufanya nini? Kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kanisa la kwanza walivyofanya. Je, waliwaachia mitume peke yao kuhubiri Injili? Jibu ni la. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Biblia inasema siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa iliyokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika, sema lakini wale waliotawanyika, sema kwa nguvu, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemkia akaingia mji wa Samaria akamhubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu. Na watu wengi walipoona na viwete na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Lakini wale waliotawanyika, sema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura 17 mstari wa 14 mpaka 20, Biblia inasema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara za hao waaminio, na ishara zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Hii jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu ni jukumu la watu wote waliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hili hasa tukiacha yale matendo yanayo Sababishwa na wokovu pamoja na hii hasa ndo ni kama Yesu ambalo alikuwa amelipoti na kuliwekea uzito mkubwa. Unapojishughulisha kwa namna yoyote kuhakikisha watu wanaokoka, sio tu kuokoka ama kukata shauri, lakini wanakuja nyumbani mwa Bwana, wanakaa katika imani, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wanaendelea huko, ni kusababisha Mungu, furaha ya Mungu iwe kubwa sana katika maisha yako. Na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Biblia inasema kunakuwa na furaha kubwa sana kule mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa wenye haki 99 wasiokuwa na haja ya kufanya nini? Ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo ambapo huwa kuna tofautisha baraka anazozitoa mchungaji huyu na yule, baraka anazozitoa maombi anayoyatoa mshirika huyu na yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika ama kiongozi ambaye anazaa matunda, anawasababisha watu kuja kwa Yesu, anawaleta kwa Yesu, anawahubiria ama anawafundisha ama anawatia moyo. Ni mtu ameokoka, anahakikisha anampitia, anamsimama naye, anasimama naye, anamfundisha, anamfuatilia, anaongea naye katika huzuni alizokuwa nazo, mpaka ule mtu anashika vizuri katika imani. Jambo hilo linamfurahisha sana mbinguni. Mbingu zote zinafurahi kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Malaika wote mbinguni wanasimama, wanafurahi, wanashangilia. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe uliyemwalika mtu ukamleta nyumbani mwa Bwana, uliyemhubiria mtu akakata shauri, ukamsimamia, ukaendelea kumwombea, ukaendelea kumfundisha, hatimaye sasa yeye naye ni mchungaji. Hebu jaribu kwanza mimi aliyenihubiri. Jaribu kwanza mimi aliyenihubiri. Na maana amesababisha ninyi leo mnasikiliza neno la Mungu na mnabarikiwa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alinihubiri. Kwa hiyo furaha ya Mungu, angalia jinsi ilivyo kubwa kadri ya watu wanavyozidi kupokea neno la Mungu na kusimama katika imani, inasababisha furaha kwa Mungu, na Mungu anaachilia nguvu zisizokuwa za kawaida kwetu sisi, na lolote lile tukiomba, tukipiga simu, Mungu ameitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yeremia 33 mstari wa 3 inasemaje? Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Watu wanajua nani simu ya Mungu huwaga haipokelewi kwa kila mtu. Kuna mtu anaomba kama anaomba jiwe, yaani kama Mungu hayupo. Unajua unaweza kuwa unaomba maombi halafu hana matokeo, unaona kabisa kama Mungu hayupo, yaani hakuna response yoyote. Tofauti inasababishwa na hili. Fanya bidii.